Salimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Mungu huyo mama mwanzilishi, mimi amenitoa mbali
This God of the Founder Mother, he has taken me from very far
kwa sababu ya kujaliwa kupokea.
because of being enabled to receive.
Siku moja nilitoka nyumbani mwangu nikiwa na huzuni na maisha mabaya.
One day I came from my home very sorrowful because of the life.
Nikasikia niende kwa mama mwanzilishi.
I felt like going to the Founder Mother.
Nikaenda nikamkuta pale nje kwake.
I went and found her outside the house.
Kamsalimia.
I greeted her.
Akaniambia, si kawaida wewe kuja kwangu.
She told me it's not usual for you coming to my home.
Una shida gani?
Which problem do you have with you?
Basi nikaona machozi mengi amenijia.
So my eyes were so teary from there.
Aliponiona na hali ile, Mungu wa mama mwanzilishi alimpa mama yule kunishuhudia.
When she saw me with that state, God of the Founder Mother gave our mother to testify to me.
Akanishuhudia, akanishuhudia.
She testified to me so much.
Nikasikia kufarijika, nikafuta yale machozi.
I felt being comforted and wiped the tears.
Neno la mwisho aliloniambia kwa kunikazia sana,
The last word she told me honestly,
aliniambia rudi nyumbani na uende ukae kama mjane, uwe kama mimi hapa nilipo, ungojee kutoka kwa Mungu, uamini Mungu, usitarajie mume au mtu yoyote.
she told me, go back home and go live as a widow. Live like I do live here. Wait from God himself and believe in God. Don't expect the husband or anyone else.
Amen.
Amen.
Basi nikamwangalia kwa kumwangalia, kwa kumsikiliza sana.
So I looked at her and listening to her very attentively.
Akaniambia, enda uwe kama mjane, uamini Mungu.
She told me, yes, go and live as a widow. Believe in God.
Mungu hatakuacha pale ulipo, lakini unapotegemea, ukisema mume haniletei kile, hanifanyii vile, utamwacha Mungu sasa hivi.
God won't forsake you wherever you are. But whenever you depend, saying the husband doesn't bring me this, he doesn't provide this for me, you'll forsake God very soon.
Enda ukae kama mjane.
Go and live as a widow.
Ndugu zangu, nilimwaga ile mama kwa furaha, huzuni imeondoka.
Brethren, I bid farewell with the joy that sorrow has gone away.
Mungu akanijalia kumpokea kwa amani, kwa furaha.
God enabled me to receive her with a peace and joy.
Nikarudi nyumbani mwangu.
I came back to my home.
Sikuenda kwa ile mama ati natarajia kitu anipe, au anipe chakula, au anipe nini.
I didn't go to her expecting something, or maybe to give me food, or maybe to give me anything else.
Nilitaka neno la kunifariji.
I wanted a word to comfort me.
Neno lile la mama mwanzilishi lilinisaidia, lilinisaidia.
The word of the Founder Mother. It really helped me.
Siku moja, wiki hiyo hiyo, nikawa sina chochote mkononi mwangu, nimebakia na 100.
One day, the same week, I never had anything with me totally. In my hand, I was only having 100 shillings.
Ile 100 yataka unga, yataka sukari,
The same to buy sugar and
yataka mafuta, yataka sabuni.
cooking oil, soap.
Watoto ni wadogo, wanataka kufuliwa mara kwa mara.
The kids are young, their clothes ought to be washed time to time.
Ile 100 ikawa imepungua, mahitaji ni mengi.
The 100 shillings, there were so many needs, the money was little.
Mungu mwa mama mwanzilishi akaniambia, chukua hii pesa hii, 100 hiyo moja, peleke kanisani, uende umtolee mumeo zaka.
God of the Founder Mother told me, take this very money here, the same 100 shillings, take to church, go and give tithe for your husband.
Nikakumbuka neno la mama mwanzilishi, kubali kuwa kama mjane.
I remember the word of the Founder Mother, accepting to live as a widow.
Nikasema hata hivyo, ngoja niende.
I said all the same.
Niliingia ndani, nikabadilisha nguo zangu, nikaja.
I got inside, changed my clothes and came here.
Naja shetani ananishambulia kweli kweli.
The devil was really attacking me so much.
Watu wanapeleka maelfu, wewe unapeleka 100.
People take 1,000. You are taking 100 shillings.
Namwambia ndio naipeleka tena.
I tell him, yes, I'm taking again.
Naenda direct kwa ofisi kubwa ya Pastor Sam.
I'm going direct to the senior office.
Kama ni aibu nitaona.
Be it shame, let me face it.
Basi nikaenda nikabisha.
So I went and knocked.
Akanikaribisha. Nilikuwa nimefunga kwa kitambaa.
He welcomed me. I would tie the money there.
Hata anafungua mlango, mimi nimefungua hiyo 100 kitambo.
When he was opening the door, I opened the shilling.
Akaniambia keti mama.
He told me, sit here, mama.
Nikamwambia mimi siketi.
I tell him, I'm not sitting here.
Nimeleta tu hii zaka yangu.
I've only brought my tithe here.
Keti, hiki kiti cha watu wanaoingia hapa.
Sit here. These are for the visitors.
Basi nikaketi, nikamnyoshea.
So I sat down and gave the money to him and told him, read this 100 shillings,
Nikamwambia niandikie hii 100 zaka ya ndugu.
tithe for my husband.
Yule pastor aliniambia, mama, Mungu akubariki sana.
He told me, Mama, may God bless you so much.
Nikajiuliza, hii 100?
I asked myself, 100 shillings here.
Nikasikia pale kwa kichwa changu tosini, nimesikia kama nimemwagiwa maji baridi sana.
I felt in my head so cold.
Nikasikia kama nimemwagiwa maji.
I felt I'm so cold on my head and being comforted so much.
Kufarijika sana. Nikashuka pole pole, nikaenda kwangu nyumbani.
I came down from the stairs and went to my home.
Nikamwambia shetani, nimekushinda.
I told the devil, I've overcome you.
Ulikuwa unaniambia ni ndogo sana nisipeleke.
You are telling me so little, I should not take it.
Kafika nyumbani.
I got to my home.
Huyu Mungu ni hakika ndugu zangu.
This God is very certain.
Hanyang'anyi wala hadhulumu mtu.
He doesn't rob or oppress anybody.
Nataka nibadilishe nguo zangu, nivae ile ya nyumbani nifanye kazi zangu.
I wanted to change my clothes to this.
Hata sijavua nasikia kengele inalia pale nje.
Before I changed the clothes, I heard the one Calling me from outside.
Kengele ya baskeli. Nikasikiliza tena.
I listened again.
Kasikia kengele imelia tena.
The bell was ringing again.
Basi nikatoka.
So I got out.
Kijana ako na mzigo ameleta uko juu ya baskili.
A boy with a luggage carried on the bicycle.
Na mwingine ameushika mkononi hivi.
And other held on the hand.
Aliponiona akanisalimia, Bwana sio mhubiri.
When he saw me, he greeted me.
Bwana asifiwe sana.
Praise God, praise God, Mama.
Akaniambia nimekuletea mzigo.
He told me, I brought you this luggage.
Basi mimi nilikimbilia nipokee ule mdogo ule.
So I was going for the small one.
Akaniambia, huu si wako, nishikilie baskeli nikufungulie huu.
He told me, this is not yours. Hold the bicycle, I give you this other luggage here.
Debe mbili za mahindi nimeletewa, Mungu amenifariji.
2 bags of maize brought to me.
Debe mbili za mahindi.
2 bags of maize.
Debe mbili za mahindi.
2 bags of maize.
Nimeagizwa nipeleke 100 zaka kanisani.
I was commanded to take 100 shillings to the church.
Ikaniletea debe mbili za mahindi.
It paid me back 2 bags of maize.
Kupokea ndugu zangu ni hakika.
Truly, it's very certain.
Kutii watu wa Mungu ni hakika.
Obeying the man of God is very certain.
Kutambua watu wa Mungu ni hakika.
And recognizing the man of God is very certain.
Haya yote ni kwa ajili ya lile neno mama mwanzilishi aliniambia.
Oh, that's because of the founder mother's word.
Enda ukae kama mjane.
Go and live as a widow.
Nikajaliwa kila nalolisikia nafanya.
I was unable to do everything I had.
Kila nalolisikia nafanya.
I was unable to do everything I felt in me.
Ile 100 ikawa ndio mfunguo katika maisha yangu.
The 100 shillings was a key in my entire life.
Sikuja tatizika tena.
I was never challenged from there.
Ijapokuwa ni vipi na vipi, lakini sikujaingia kwa ile hali ngumu sana.
I've never gone to the deeper poor state.
Kwa hiyo ndugu zangu, tuna Mungu wa missionary na mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake asubuhi ya leo.
So, brethren, we have God of the founder and his servant this morning.
Ana maneno ya kukuokoa atakapojaliwa kupokea.
He has a words to save you and unable to receive.
Amen.
Amen.